Kwenye shughuli zangu huko, lakini wakati mvua zinaendelea kunyesha tukapata taarifa kwamba maji yanajaa. Kwa hiyo ndo tumewahi kuja kutoa vitu vyetu, ndugu yangu.
Mazingira ya hapa kwa ujumla, pindi mvua inaponyesha huwa yakoje?
Kwa kweli mazingira hapa pindi mvua zinaponyesha ndio kama hivi, yani huwa maji yanajaa yanaondoka na sisi tunaendelea kuishi kama kawaida.
Kwa hivyo mazingira licha ya kuwa kutokuwa rafiki, lakini bado mmeendelea kuishi katika mazingira hayo hayo tu, sio?
Si kwamba tunapenda kuishi kwenye mazingira haya, ni kutokana na hali yenyewe jinsi yalivyo, hali ya uchumi katika taifa letu. Si kwamba tunapenda, ndugu yangu.
Na utakuta hali hii tunasababisha sisi wananchi wenyewe. Tunajua kwamba huu ni mto unapitisha maji, wewe unakujaje kujenga sehemu hiyo? Ni sawa na mtu uende ukajenge mlimani kule, wakati unajua kule kuna nyani, ukilima shamba likiliwa na utawalaumu nyani, si wewe ndio umewafuata huko? Kwa kweli haya matatizo ni lazima kila mtu ajue mahala anapojenga pana usalama kwake na familia yake, vinginevyo tutailaumu serikali tu.